Can you please advise? My parents died and both of them were buried on our land. After a few years of their death, my grandmother and my uncle took everything up, including demolishing a house and dividing the parcel of land. They allocated the side of the tombs to me. Later, I came to realize that my grandmother was the one whose land documents read her name. Please advise, can I reclaim that in court? So this is Njogu's opinion. Otherwise, come for legal opinion, say tag wakili wako so that akuje pia apeane kwa comment section venye kunaenda. So what mfuasi anasema that wazazi wake waliaga dunia na wakaweza kuzikwa. After kuzikwa, shamba ilikatakatwa, baadaye akakuja kugundua that title deed ya ile shamba yao bado ilikuwa inasoma jina ya the grandmother. Tumepatana na ni yeye alikuwa in custody of that document, lakini kabla wazazi wake waage dunia, ile shamba ilikuwa yao. Sasa ananiuliza, can please advise if I can reclaim that in court? Sasa in the Land Surveying Civic Education class, for education purpose, lazima tutambue hivi, shamba ni ya mwenye ameandikwa kwa title deed. Hii ni ya hard lesson. Kama babake na mamake walikuwa wameoccupy ile shamba mpaka akafika kukufa, hiyo si kumaanisha they legally own shamba, walikuwa occupants wa ile shamba. Na ndio maana unakuta baada ya yao kuaga dunia, the grandmother anagawia anko yake, anagawia anko yake, na yeye anagawia huyu mwenye kulalamika, anagawia tu side ya kwenye kaburi iko. Sasa anauliza, can he reclaim that in court? So as long as the grandmother was alive, ako hai, my grandmother ako hai, na shamba title deed imeandikwa yake, ujue shamba ni yake. Otherwise, hebu niulize, najua wakili anataka a comment for legal purpose. Ikifika in a process that shamba yote title deed inasoma grandmother, so wazazi wako walifanya mistake, kama walikuwa wamenunua ile shamba ama venye walikuwa wameacquire, hawakuwa wameweza kudocument. That is why watu tunaambiwa shamba ensure iko na title deed, kwa sababu ukiaga dunia watoto wako wanaweza pokonywa. And that's a real case ya unakuta huyu mwenye analalamika aligawiwa tu kwenye kaburi iko peke yake, hiyo shamba ingine kubwa uncle na grandmother wakagawana, kwa sababu title deed ilisoma grandmother. That's a hard lesson ya mtu mwenye huo na survive bila title deed. Na tukiwa na narrative tukisemanga hii hakunanga title deed, that is exactly what will happen. Hauna title deed, alafu uage dunia ukute hiyo title deed kuna mtu alikuwa great grandfather ama nani ako hai bado ako nayo, wana collaborate na uncle yako, wanafukuza watoto wako wote, wanabomoa nyumba, hata kaburi karibu watoe mpaka kaburi, wanamwachia tu hapo kwa kaburi peke yake, hiyo ingine wanagawana na wanaweza kuuza. So that's a hard lesson in the Land Surveying Civic Education class. With a disclaimer, let's forward this kwa wakili ili atupee a legal opinion. We are always open to discussion. Thank you.